Kuendelea na shughuli zetu za bunge kama kawaida. Mimi Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kwanza na swala la TAMISEMI. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye TAMISEMI kuna jambo ambalo limetokea katika jiji letu, hususan katika halmashauri yetu ya jiji la Tanga. Kuna madiwani, Mheshimiwa Mwenyekiti, wamehama kutoka chama kimoja kwenda chama kingine. Ufahamu wangu unanielekeza kwamba moja ya sifa za kupoteza, moja ya sababu za kupoteza udiwani ni ikiwa diwani atahama kutoka chama chake alichochaguliwa nacho kwenda chama kingine, ikiwa diwani atafungwa zaidi ya miezi 6 na labda akifanya biashara na halmashauri bila kutangaza interest. Hizo ni moja ya sifa za kupoteza udiwani. Sasa madiwani wamehama chama kutoka CUF kwenda Chama cha Mapinduzi, lakini cha kushangaza sasa sheria haifuatwi. Madiwani wale bado wanaingia katika vikao vya madiwani, wanalipwa posho na wanalipwa pesa ya mwisho wa mwezi, na hili jambo na wanapitisha mpaka bajeti. Sasa je, Mheshimiwa Mwenyekiti, wakitokea wasamaria wema wakenda wakifungua kesi kwamba bajeti hiyo iliyopitishwa sio halali, si ina maana tutawaathiri wananchi wa Tanga kwa sababu itabidi halmashauri isimamishwe? Sasa mimi nitake tu kuishauri serikali, na hili jambo sio mara ya kwanza Mheshimiwa Mwenyekiti. Kipindi cha nyuma kutoka mwaka 2014 kuja 2015 yupo diwani alifanya mchezo huo huo na akatangazwa na mkurugenzi kwamba ataendelea kuwa diwani mpaka mwisho wa kipindi utakapofika na atapewa kiinua mgongo. Sasa najiuliza mimi, sisi hapa kwa imani zetu tunaapishwa hapa Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaapishwa, tunashikishwa misahafu
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti. Taarifa Mwenyekiti.
Taarifa.
Waislamu, Wakristo wanashikishwa Biblia.
Mwenyekiti, taarifa.
Taarifa Mheshimiwa Musa, taarifa.
Taarifa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Susan Lyimo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaka kumpa taarifa mzungumzaji kwamba hata Kinondoni, manispaa ya Kinondoni mwaka jana diwani aliyekuwa viti maalum kupitia Chadema amehamia CCM, lakini cha ajabu kwenye kikao kilichofuata akawa ni diwani wa Chama cha Mapinduzi, wakati majina tunajua majina huwa yanaenda tume. Sasa tunajiuliza tume ilipata wapi jina la huyu diwani wa Chadema wakampa na hamna uchaguzi?
Mheshimiwa Musa, Mheshimiwa Musa, Mheshimiwa Musa, taarifa hiyo.
Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi taarifa hii nimeipokea kwa mikono miwili. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa niseme kwamba narudia tena, wabunge wote humu ndani kila mtu ana imani yake ya dini. Tunapoapishwa kushika vitabu vya Mwenyezi Mungu, alafu kumbe tunamdhihaki Mwenyezi Mungu kwamba tutaiheshimu, kuitii na kuilinda katiba ya Jamhuri ya Muungano pamoja na sheria zake. Kumbe sisi ni waongo. Tunafikiri Mwenyezi Mungu atatuchukulia hatua gani kwa mambo ambayo mimi naishauri serikali.
Taarifa Mwenyekiti.
Mwacheni amalizie, malizie.
Mimi naishauri serikali wale madiwani kwa sababu wameshapoteza sifa kwa mujibu wa sheria na katiba, basi wasihudhurie vikao vya halmashauri na wasilipe posho wala wasilipe kiinua mgongo.
Mheshimiwa, taarifa, taarifa. Taarifa Mwenyekiti.
Lakini jambo jingine mheshimiwa, ninalotaka kulisema, uchaguzi wa serikali za mitaa. Kuna mikoa mitano ilitangazwa isifanye uchaguzi wa serikali za mitaa kabisa, ukiwemo mkoa wetu wa Tanga. Athari yake imeanza kujitokeza. Jana wakati tuangalia taarifa ya habari, huu mkoa wa Dodoma kipo kijiji wamemkataa mwenyekiti, wanasema sio chaguo letu. Sasa je, hatuoni kwamba tunakwenda itia hasara serikali? Kama wananchi wamemkataa, ina maana pale lazima uchaguzi urudie. Je, likifanyika jambo hilo nchi nzima itakuwaje?
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa.
Mimi naishauri serikali, ikibidi uchaguzi wote wa serikali za mitaa urudiwe, tutende haki kuwapa Watanzania haki yao ya msingi ya kuchagua
Mwenyekiti, taarifa.
Taarifa Mheshimiwa Musa, nusu dakika.
viongozi wanaowataka.
Haya, Mheshimiwa Waitara.
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Haya, sema Mheshimiwa Waitara, taarifa yako.
Niendelee mwenyekiti?
Mwenyekiti, naomba nimpe taarifa mzungumzaji kwamba
Mheshimiwa Mwenyekiti, niendelee?
utaratibu wa kumkataa mwenyekiti wa mtaa unajulikana,
Niendelee au nisiendelee? Niendelee au nisiendelee?
No, nini ndio ruhusa imempa?
na kama kuna watu wamehamasishwa kwenda kwenye mkutano
Niendelee au nisiendelee?
Mheshimiwa Waitara, zungumza.
wakaenda kusema namkataa mwenyekiti,
Nageuka Profesa J.
Mheshimiwa Musa, naomba utulie.
sio utaratibu.
Mheshimiwa Waitara, sema.
Taarifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa nampa taarifa mheshimiwa mzungumzaji kwamba utaratibu wa kumkataa mwenyekiti unajulikana. Moja, ni lazima kama kuna mtu anamtuma za mwenyekiti ataandika, atawasilisha malalamiko yake, ataenda kwa mkuu wa wilaya.
Double standard mwenyekiti, taarifa hiyo.
Mkuu wa wilaya atakuja kuitisha mkutano ndani ya muda wa siku 7. Yule mtuhumiwa kama mnamkataa mwenyekiti wa mtaa, manake atasomewa tuhuma zake na yeye Atajibu na baadaye mkutano mkuu utapiga kura kutokuwa na imani. Lakini kama mkutano umeitwa, watu wamehamasishwa, wakasema kwamba mkataa mwenyekiti, utaratibu haupo. Huu ndio utaratibu wa kawaida, lazima tuhuma ziwepo. Kwa kama kuna watu wana hoja, watafuata utaratibu ambao kisheria upo pale ili waweze kuchukua hatua jinsi mwenyekiti ule.
Haya, Mheshimiwa.
Vinginevyo waliomkataa kwa huyu ni mwenyekiti halali na aendelea kama kawaida.
Sawa, Mheshimiwa Waitara, taarifa hiyo Mheshimiwa Musa.
Taarifa mwenyekiti.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi taarifa yake siipokei.
Waheshimiwa, hebu tusikizane. Taarifa zinakwenda kwa utaratibu, sio kila mtu tu anatoa taarifa hata hajasema chochote. Mheshimiwa Musa, malizia.
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa yake mimi siipokei.
Mwenyekiti, taarifa.
Lakini tu niseme kwamba majibu ya taarifa anaonipa ni kwamba
Taarifa mwenyekiti.
Mheshimiwa Mwakayoka, nimeshawapa kwa utaratibu, nimempa Mheshimiwa Susan, nimempa Waitara.
waliharibu uchaguzi makusudi.
Nyamaza ili aendelee amalize. Mheshimiwa, naomba Musa malizie.
Mimi nasema ina maana kwa maelezo ya Mheshimiwa Waitara wameharibu makusudi kusudi wananchi waje waandike barua sasa za kuomba eti ifanyike mikutano ya hadhara alafu waangalie asilimia. Huo sio utaratibu. Sasa na sisi wabunge, mimi nawashawishi wabunge wenzangu hasa upinzani, tutakaporudi kwenye majimbo yetu tuwahamasisheni wananchi wakatae wenye viti wote waliopita bila ya kupingwa. Na mimi nawaambia kama uchaguzi utafanyika haki bin haki bila ya dhuluma, hakuna mwenyekiti hata mmoja wa CCM atakayepatikana. Hebu tufanyeni haki, tuwaache wananchi wachague wenye viti wanaotaka. Sasa hivi wenye viti hawajulikani, na wengine wameanza kulalamika kwamba tumepewa nafasi ambazo wananchi hawatutambui.
Asante Mheshimiwa Musa. Baada ya kusema hayo, Molel na atafuatia Mheshimiwa Godbless Lema dakika 5, alafu Mheshimiwa Vedastus Ngombale ajiandae.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kunipa nafasi niweze kuchangia hoja ambayo imewekwa hapo mezani. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika taarifa zote nilizosoma hakuna mahali katika taarifa ya utawala bora na utumishi ambayo imezungumzia grupu kubwa ambalo ni muhimu sana la watumishi wa serikali, rasilimali watu. Kwa miaka mingi minne sasa hawajawahi kuongezewa mshahara, na hili jambo nimeshalisema sijui mara ngapi katika bunge lako tukufu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni wakati mwafaka sasa serikali ikaweka katika bajeti ijayo mishahara kwa ajili ya kuwaongezea watumishi ambao hali zao ni mbaya na wanahitaji kuboresha maisha yao na kuendesha familia zao. Mheshimiwa Mwenyekiti, iwekwe bajeti, itengwe bajeti ya mwaka huu kwa ajili ya watumishi wa serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, liko pia swala la uminywa sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukitoa maoni yoyote ya kuikosoa serikali au unatekwa au unapotezwa au unauliwa au unafunguliwa kesi ya uchochezi. Wengine wamenyang'anywa pasipoti yao. Mfano mzuri ni wa Twaweza, yule chief executive alinyang'anywa passport. Mheshimiwa Baba Askofu wa Kagera Niwemugizi, yeye pia alizungumzia tu kuhusu katiba mpya akanyang'anywa pasipoti yake. Mpaka leo ninapozungumza hajarudishiwa pasipoti yake. Utawala bora ni pamoja na kumwambia huyu askofu kama pasipoti yake hairudishwi ni kwa sababu gani na lini atarudishiwa pasipoti yake. Maana ni kama sasa yuko kwenye house arrest, hawezi kutoka nje ya nchi kwenda kwenye shughuli zake, hawezi kufanya chochote. Kwa hiyo ninaomba serikali imweleze yule bishop kama yeye si raia arudishwe alikotoka au arejeshewe pasi yake ya kusafiria. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakuja kwenye eneo lingine la utakatishaji fedha. Hii dhana ya utakatishaji fedha imekuwa ni ngumu sana na imekuwa na uonevu mkubwa sana. Ni kwa nini TAKUKURU inapeleka hizi kesi kwa DPP wakati haijamaliza upelelezi? Mimi naishauri serikali upelelezi ukamilike kabla ya kupeleka hizi kesi kwa DPP, badala ya kuwanyima watu haki zao na kuwaweka rumande mwaka nenda mwaka rudi, ni sawasawa na kama kifungo, kwa sababu hakuna kitu chochote unachoweza kufanya ila ni kukaa ndani. Kwa hiyo upelelezi ukamilike, ndio watu wapelekwe mahakamani, kesi zao ziende vizuri, kama ni kuhukumiwa wahukumiwe, kama hawana makosa warudi. Lakini vile vile, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunao mfano mzuri Zanzibar. Zanzibar wenzetu, ukienda kesi zote zinadhaminika. Ukienda unawekwa ndani, ikifika miezi 9 upelelezi haujakamilika, unapata dhamana, unatoka, kesi inaendelea. Kama unakosa unafungwa, kama huna kosa unaachiwa. Kwa hiyo tuna mfano mzuri ambao tunaweza kuiga kwa wenzetu wa Zanzibar.
Mheshimiwa Mwenyekiti, pia ninazungumzia swala la mahusiano. Swala la mahusiano ni kama hii ishu iliyojitokea mambo ya ndani. Tunaona Waziri Lugola ametumbuliwa, lakini ninajiuliza mimi kama katibu mkuu mstaafu, inawezekanaje waziri atuhumiwe, lakini katibu mkuu ambaye ndio afisa masuuli, yeye ndio anasimamia mikataba, yeye ndio anasimamia kila kitu katika wizara, inakuwaje? Ikanipa tafakuri kubwa sana kwamba inawezekana makatibu wakuu na mawaziri wanapoteuliwa pengine hawapati semina ya kutosha kujua majukumu yao, majukumu ya waziri ni yapi, majukumu ya katibu mkuu ni yapi. Na inawezekana pia, naona waziri wa utumishi hayupo.